Rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha tena katika tafakari ya nzuri ya neno la ukuu wa Mungu. Katika series yetu ya kuangalia namna ambavyo Mungu anawezesha watu wasio na uwezo, wanadamu wa kawaida kufanya mambo yasiyowezekana, au tunaita uwezeshwaji wa kiungu. Tumeangalia baadhi ya watu, na katika siku ya leo tutakuwa na mtu mwingine ambaye tunakwenda kumwangazia. Lakini jambo hili kama hautalielewa, elewa hivi: chochote ambacho Mungu alimfanyia mwanamke fulani kwenye Biblia, mwanaume fulani katika Biblia, familia fulani, mtoto fulani, hata sasa hivi ukitaka, hata wewe atakufanyia. Na hii ndio kusudi la Mungu kunipa haya mafunuo na haya mafunzo, ili nikukumbushe ya kwamba hakuna hatua ya kibinadamu utakayofikia useme nimemalizika, sina ishu, nimekata tamaa, sina cha kufanya. Hapana, Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Sasa somo la leo katika ile zile tunazoziita uwezeshwaji wa kiungu, leo tutakuwa tunazungumzia somo linalosema jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Unaposikia majeshi utaanza kufikiri Korea Kaskazini, nchi yenye majeshi yenye watu zaidi ya mamilioni ya watu, China, Urusi, Marekani yenye vifaa vijeshi, ndege za kisasa, mifumo NASA, mifumo ya kiulinzi na vitu vya gharama kubwa, mabilioni ya fedha. Unafikiria Israeli, ndege kali za kisasa, mifumo Iron Dome ya kujilinda, unafikiria jeshi. Lakini leo nataka tu ni kusurprise kidogo. Katika maandiko matakatifu kuna wakati Mungu anaweza akakufanya wewe mtu mmoja kuwa zaidi ya jeshi la Marekani. Unaweza usinielewe, jeshi la nchi nzima Mungu akakuwezesha. Nimesema tunazungumzia uwezeshwaji wa kiungu, ukawa na uwezo mkubwa zaidi ya jeshi na vikosi vya kijeshi katika ulimwengu wa roho na matokeo ambayo tunadili nayo katika ulimwengu wa mwili. Hiki ndicho ambacho nataka ukifahamu siku ya leo. Sasa unasema mbona unazungumzia mambo ya majeshi wakati Yesu amekufa? Unaongea mambo ya mwili wewe Bwana Malaba, wewe mtu wa Mungu, unaanza mambo ya mwilini wewe, umeacha mambo ya kiroho. Kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 3, Biblia inamuita Mkristo ni askari mwema wa Kristo. Askari mwema wa Kristo. Mkristo ni askari mwema wa Kristo anayepigana na majeshi ya adui katika ulimwengu wa roho, lakini pia na katika ulimwengu wa mwili kama matokeo ya vitu vinavyoviona katika ulimwengu wa roho. Sasa basi, kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6 inasema hivi: mpingeni shetani naye atawakimbia. Asilimia kubwa ya Wakristo katika maeneo mengi ya maisha yetu tumekuwa tukimkimbia shetani, tukikimbia majeshi ya adui, tukijisalimisha dhidi ya fikra hafifu za kibinadamu, tukiacha baadhi ya vitu vyetu vyenye thamani ambavyo tena kuna vingine tumevihangaikia kweli kweli, tunajikuta tunavikimbia, tunaviacha, eti kisa kuna jeshi linatufuatilia, kuna watu wanatufuatilia, kuna mtu anatuzuia. Sasa Biblia leo inatutia moyo, Bwana asifiwe, kwamba wako watu ambao hawakuwahi kukimbia na Mungu akawapa ushindi mkubwa. Na moja ya hawa watu ni huyu ambaye tunajifunza leo. Anapatikana katika kitabu cha Samueli wa pili 23 na mstari ule wa 11. Samueli wa pili 23 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agee Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwapo konde lililojaa midengu, na watu wakawakimbia Wafilisti.
Ila huyo alisimama katika konde lile akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Hebu tuombe kidogo. Baba, asante uliyefanya wokovu mkuu kwa mtoto wako Shama mwana wa Agii Mharari. Na kusihi katika somo la leo, tunapomaliza somo hili tukusema amina mwishoni, ukafanye wokovu mkuu kwenye eneo la mtoto wako ambaye amekuwa amelikimbia kwa muda mrefu. Akawe na wokovu mkuu kwenye maisha ya watoto wako na kwangu na kwa watoto wetu na kwa familia zetu katika jina la Yesu, amen. Sasa niweke msingi kidogo, naomba tuende vizuri. Daudi, structure yake ya utawala ilikuwa hivi. Akitoka Daudi kuna mashujaa watatu, mashujaa watatu wenye nguvu na upeo na uwezo mkubwa. Katika hao mashujaa watatu, mmoja alikuwa ni kiongozi wao. Na hii governance structure, mfumo huu wa kiutawala ndio ambao Danieli aliutumia kwenda kumshawishi Dario. Maana mfumo wa Dario ndio ulikuwa uko hivi, akamwambia chini ya Dario kulikuwa kuna watu wakubwa watatu na mmoja wapo alikuwa ni Danieli ambaye ni mkuu wa hawa watatu. Lakini watu ambao wenye brilliance, akili nyingi, watu wenye uwezo mkubwa wa kinguvu na uwezo wa kifikra na kufanya na kupanga mambo. Sasa hawa watu watatu katika utawala wa Daudi, might men of valor, watu wenye nguvu na uwezo mkubwa. Bwana asifiwe. Mmoja wao ndio huyu ambaye tunajifunza leo, anaitwa Shama. Shama Mhagii, mwana wa Hagii Mharari. Mharari manake ni mtu ambaye ametokea maeneo ya milima, kwenye vilima vilima. Sasa Shama Mhagii, mwana wa Hagii, alikuwa na wenzake. Mwingine ambaye nakudokeza tu kidogo, maana sio lengo letu leo, nataka tumzungumzie Shama tu. Alikuwa anaitwa Eliezeri. Eliezeri huyu, hiki ambacho alikifanya Shama naye ishawahi kufanya. Kuna wakati ambapo itakubidi usimame kama askari mwema wa Kristo, wewe peke yako, ili Bwana akufanyie muujiza wa ushindi mkubwa. Unajua, kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29, anasema kwako kuna kushinda. Unapomzungumzia Mungu unazungumzia victory, unazungumzia ushindi. Ndio maana Mungu hapendi kabisa kauli ya kushindwa kutoka kwa mtu ambaye anamwamini Mungu. Tutashinda, tutashindwa, haya hataki kabisa. Na wale wote waliosimama na Mungu, Bwana aliwashindia. Na siku moja huyu Shama akiwa kwenye shamba lake la dengu, la mboga mboga, la nafaka hizi ndogo ndogo, Wafilisti, jeshi la Wafilisti likajikusanya, jeshi kubwa likaja likaivamia Israeli, lakini lengo lake ni kuvamia mashamba ya wale wa Israeli ili waibe mazao ya kazi ambayo hawa watoto wa Mungu waliifanya kwa machozi kwa muda mrefu. Wafilisti waliwavizia Waisraeli, wakasubiri wapande, wapalilie, wamwagilie mazao yastawi vizuri, kisha wao wakaja wakawavamia, na kilichotokea ni hiki hapa, wote walikimbia. Wakikimbia, wachungaji walikimbia, wainjilisti walikimbia, wasomi walikimbia, wana maombi walikimbia, wa Kiyahudi wale wachambuzi wa mambo ya Mungu walikimbia wote, wakina mama, watoto, wa baba, wakulima, masoja, wale wa kijeshi wa Kiyahudi, wale mabaunsa wakakimbia wote. Lakini mwanamume mmoja aliyekuwa Shama, ambaye tunamzungumza ni kama ni mighty men of valor, ni watu wenye nguvu ambao walikuwa ni wale watu watatu wasaidizi wake Daudi. Akiwa kwenye shamba lake, yeye akagoma, akaenda katikati ya shamba akasimama. Mbele yake kuna jeshi kubwa la Wafilisti linakuja. Alikuwa peke yake, huwezi kumlinganisha na Daudi. Daudi alipigana na Goliati peke yake, ila baada ya kumuua akawakimbiza wale wengine. Lakini Shama alisimama peke yake na jeshi lote. Kama kuna magoliati mengine kule kwa Wafilisti, yote akamfesi.
Shama akapambana na wale jamaa, akapambana nao, akawaua baadhi yao na akawashinda ushindi mkubwa. Lakini neno linanifurahisha sana. Hapa mwisho anasema hivi, hapa mwisho hapa anasema naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Tunaweza tukasema naye Bwana akampa ushindi mkubwa, naye Bwana akampa mafanikio makubwa, naye Bwana akampa ufaulu mkubwa, naye Bwana akampa uthibitisho wa nguvu za Mungu kubwa. Sasa kuna mambo ya kujifunza. Nimesema tunazungumzia uwezeshwaji wa kiungu. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye afanya kazi bure. Kulinda mji ni nguvu za kibinadamu, lakini kulinda mji bila Mungu kuna kitu unapungukiwa. Nataka nizungumzie concept moja katika ili neno la leo. Nazungumzia kitu kimoja kinaitwa uungu ndani ya ubinadamu. Uungu ndani ya ubinadamu. Jitihada za kibinadamu kujumlisha nguvu ya Mungu, unapata ushindi katika kila eneo. Ngoja nirudie. Jitihada za kibinadamu kujumlisha nguvu za kiungu, unapata ushindi katika kila eneo la maisha, ikiwemo ushindi wa shetani na nguvu zake na vijaribu vyake. Kimoja kikikosekana, ushindi haupo. Ushindi haupo. Maandiko yako wazi ya kwamba sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu, we are co-workers. Yani sisi ni wafanya kazi pamoja na Mungu. Yani Mungu yuko hapa na sisi tuko hapa, tunafanya kazi pamoja kwa uwezeshwaji wa nguvu za Mungu. Sasa ukiishi maisha ya namna hii, kwako hakuna kushindwa. Na baadhi ya vitu vitakutokea, watu wanaweza wakatafsiri kwamba umeshindwa, lakini haiwezekani, Mungu tu amekwambia ulifanya vitu ambavyo sio, fanya hivi. Shama aliamua kupambana na jeshi kubwa la Wafilisti, yeye akiwa ni jeshi la mtu mmoja, kwa maana aliamini ukiwa na Mungu si mmoja, ukiwa na Mungu ni zaidi ya mamilioni. Mwanadamu mmoja kujumlisha nguvu za Mungu ni sawasawa na kuchukua wanajeshi wote walioko duniani, ni sawa na kuchukua silaha zote zilizoko duniani ziunganishe, alafu zitaandika juu yake wameshindwa, kushindwa. Mwanadamu mmoja aliyeunganishwa na nguvu za Mungu ni sawasawa na kuchukua shetani, wasaidizi wake na malaika zake, alafu andika juu yake wameshindwa. Somo kubwa tunalopata katika stori hii ya uwezeshwaji wa kiungu ya huyu Bwana Shama ni kwamba tunaweza kuwa washindi kwa kila jaribu, kwa kila kitisho, kwa kila uadui, kwa kila shambulio katika dunia hii, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ikiwa kama Shama mwana wa Agee Mharari tutaamua kuingia katika kukabiliana na changamoto hiyo na jaribu hilo na uadui huo na shambulio hilo, tukiwa tumeunganika na nguvu za Mungu, tukiwa tumeunganika na nguvu za Mungu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu za kibinadamu, jitihada za kibinadamu, human effort plus divine power, kujumlisha nguvu za kiungu, ni sawa na ushindi katika kila eneo la maisha. Biblia inasema mpingeni shetani, Yakobo 4 mstari wa 7, naye atawakimbia. Nukta. Ameanza tu japo kwa kusema nyenyekeeni chini ya Bwana, alafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa njia pekee ya shetani kukimbia ni kumpinga. Shama alisimama katikati ya shamba lake la midengu akampinga Mfilisti, ambaye Mfilisti kwenye maandiko, kwenye ulimwengu wa roho, ni ile roho iliyokuwa nyuma ya wale Wafilisti ambao ni roho ya Ibilisi, majini na mapepo, ambao alikuwa anaongozwa na Ibilisi.
kuwatesa watoto wa Mungu. Lakini Shama alisimama. Vita vile havikuwa vita vya mwili, vilikuwa ni vita vya kiroho. Mtu angewaona, angeona unapigana kimwili, lakini kimsingi nguvu zilizopigana ni za ulimwengu wa roho. Kwa nataka nikutie moyo mpendwa, utakapoamua kusimama na Mungu, huna sababu ya kuogopa kauadui kokote, vita vyovyote, visa vyovyote, vurugu zote, kwa sababu wewe kwako unapambana ukiwa na Mungu. Maana yake adui tayari ushindi wake umekuwa umeshadhihirishwa hata kabla hujaanza. Mtu mmoja Shamaa mwana wa Hagii, kama alivyokuwa Eleazari, akashinda Wafilisti wote. Alikuwa anafanya nini wakati anashindana? Usipigane vita ambavyo havina faida. Shama alipambana kutetea ardhi yake, shamba lake la midengu ambalo lilikuwa liko katika nyakati za kuvunwa. Niongee vitu vichache vitakutia moyo sana. Usikubali kukatia tamaa vitu ambavyo umevipambania na sasa vipo katika wakati wa mavuno. Naongea na wewe ambao umeanza darasa la chekechea ukafika la saba, Mungu akupa baraka ukaenda form 5, form 4, ukamaliza form 6, ukaenda chuo kikuu, ukasoma diploma au certificate, na sasa umemaliza. Na sasa shetani amekuaminisha kwamba wewe ndio mwisho wako, hautatoka zaidi ya hapo ulipofikia. Ngoja nikutie moyo ya kwamba ukiamua kusimama na Mungu, majeshi yanayokuingizia hizo fikra za kushindwa yatakimbia na kuteketea, kwa sababu wewe umeamua kusimama na Mungu, na hakuna aliyewahi kusimama na Mungu akadhalilika. Hakuna aliyewahi kusimama na Mungu akashindwa. Hakuna aliyesimama na Mungu akaaibika. Wataaibika wale ambao watasimama kinyume na aliyesimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema sana. Jambo lingine la kujifunza, kuna ardhi ya ushindi dhidi ya dhambi ambazo zimekutesa kwa muda mrefu, ambayo umeishinda. Shetani atatuma maadui ili waweze kukunyang'anya juhudi zako za kiroho. Shetani atatuma maadui katika ulimwengu wa roho ili aweze kunyang'anya jitihada zako, matokeo ya jitihada zako za kiroho. Biblia inasema muishindanie imani, muishindanie imani, kitabu cha Yuda 1, kwamba kumbe imani sio kitu cha lele mama, lazima ukishindanie. Yuko adui anapambana kukichukua. Inawezekana ulikuwa umetumia nguvu nyingi sana ukaomba, ukafunga, ukasoma neno na Bwana amekupa mchumba. Shetani anataka kuchukua huyo mchumba, asiwe mume, asiwe mke. Pambana, mpinge shetani naye atakukimbia. Shama alimpinga shetani naye akamkimbia. Kwa nini? Ukimpinga shetani ukiwa na Mungu, maana yake nyingine ni nini? Maana yake ni kwamba umeamua kupigana na Mungu ukiwa na mkono wa ziada ambao ni mkono wenye nguvu kuliko wa shetani. Maana mwanadamu mwenyewe binafsi bila Mungu, chochote atakachokifanya shetani ni kushindwa na kugaragaza. Utatolewa damu, utagaragazwa na kupigwa vibaya sana. Jambo la kujifunza lingine, kuna wakati inakubidi usimame peke yako. Shama walimkimbia. Hata Paulo aliwahi kukimbiwa. Anasema katika jaribu lile walinikimbia wote, lakini Bwana alisimama pembeni yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Hata wewe kuna wakati simama peke yako. Mama, umelea watoto wamekuwa wakubwa, wamekukataa na kukukimbia. Acha kulialia, simama peke yako na Mungu, na nguvu zilizowafukuza watoto wako zitateketezwa na watarudi kwa jina la Yesu. Mke, umepambana kupata mume, Bwana amekupa maisha mazuri, ghafla maadui wamekuja wamemteka na kumchukua. Pambana katika jina la Yesu kwa ulimwengu wa roho, naye atarudi, atakupa ushindi. Usitegemee kupewa backup. Wakati mwingine tunasema, Biblia imesema kweli, bora wawili kuliko mmoja, lakini kuna nyakati utasimama peke yako. Utafanya nini utakapohitajika kusimama peke yako? Utafanya nini wakati unapotoka kusimama, wakati mchungaji wako na waliokuwa wanakutia moyo watakapokugeuka? Utafanya nini utakapoona dunia imesimama kinyume na wewe? Simama na Mungu, simama na Mungu. Nuhu alisimama na Mungu, Bwana akampa ushindi.
Ayubu alisimama na Mungu, hata mke wake alipomwambia mtukane Mungu, alisimama na Mungu akashinda. Watu walisimama na Mungu wakashinda. Shama mwana wa Agee alisimama na Mungu akashinda. Mpendwa, ninakusihi sana, ninakusihi sana. Mungu huwa anatoa ushindi kwa kila anayesimama upande wake na kupambana bila kutoa kauli yoyote ya kunung'unika, ya kukata tamaa, ya kusitasita. Kufanya vitu hivyo, unafungua barabara zenye kuleta ile inasema msaada wa Mungu katika upinzani ulio mbele yako. Hii tunaita divine empowerment. Bwana anatoa uwezeshaji wa kiungu kwa kila mtu ambaye hatakubali kukimbia. Shetani amekuwa designed baada ya anguko lake kushindwa na kila mtu ambaye ameamua kusimama upande wa Mungu. Kazi zake zinashindwa na kila mtu ambaye amesimama upande wa Mungu. Anasema, tazama, nimewapa amri juu ya nyoka, nge, sijui vitu gani, vyote vitawahofu na wanyama na vitu vitawakimbia, mtavitoa, mtavuruga falme na kuziangusha kwa mamlaka ya ushindi uliopatikana kupitia damu ya Yesu. Kwa usikimbie hiyo ofisi ukasema ofisi hii watu ni washirikina hawa. Shama alisimama katikati. Sema tu kama umeamua kuondoka, useme tu Bwana ameona nimewabariki hawa watu kwa muda mrefu, anataka hii baraka ambayo kwa sababu Biblia imesema utafanyika kwa baraka na watu wengine wapate hii baraka. Si kwamba nimeogopa ile nyumba, kwamba kuna majini yale yanatakiwa kukimbie. Simama kutetea ulivyo navyo. Wako watu wameanzisha biashara nzuri sana, lakini baada ya kuwa imestawi, anaanza kula matunda, maadui wanakuja wanataka kuichukua. Usikubali, simama katika biashara yako. Wako watu wameanzisha huduma nzuri za kiroho, wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa njia nzuri, na matokeo yameanza kutoka, na Bwana ameanza kufungulia matokeo ya kazi zake, alafu ukatishwa na ukakata tamaa. Usikate tamaa, simama katikati ya shamba kama Shama, the mighty man of valor, mtu wa nguvu wa Mungu, na Bwana akampa wokovu mkuu. Mpendwa, baada ya kujifunza haya, ninaamini kabisa hata wewe umependa na unataka kuwa kama Shama. Unasema kuna baadhi ya project zangu nilizianzisha nimeziacha kwa sababu tu ya maneno ya watu na hofu. Ngoja nikwambie, vita vyetu sio dhidi ya shetani tu, kuna fikra potofu, kuna anasema generational thinking, namna ya kufikiri ambayo unakuta sehemu umeenda watu wamerithishana. Hawa wanakuwa ni majeshi ya maadui dhidi ya fikra za kiungu, fikra za possibility thinking, fikra za inawezekana. Unafika sehemu unaambia inawezekana, Mungu wetu ana nguvu, lakini wao wakakupinga. Lazima usimame kinyume na hizi fikra kwa upendo na upole, kama alivyosimama Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni, kinyume na wapelelezi wale 10 na jeshi zima la wana wa Israeli ambao walikuwa waamini juu ya uwezo wa Mungu. Walisikiliza hofu wakaacha kusikiliza nguvu. Kwa mpendwa, nikutie moyo, usikimbie, usikimbie, simama, simama. Acha wao wakukimbie, acha wao waogope, acha wao watetemeke, lakini sio wewe. Kwa nini? Ukisimama pamoja na Mungu utapata uwezeshwaji wa kiungu na hakuna atakaye kuweza. Sasa haya mambo jifunze kuwa unajitamkia mpaka yabadilishe mindset zako, yabadilishe kauli zako. Jitamkia kwamba kwa sababu nipo na Mungu, mimi sio mtu wa kukimbia kimbia, mimi sio mtu wa kuogopa ogopa, mimi sio mtu wa kusita sita. Katika hili Bwana atanipigania, katika hili majeshi yatateketea, na utauona mkono wa Mungu. Ukiwa unasema na hinataji jambo hili na kuombea kwa Mungu, Bwana akufanye kuwa kama Shama. Bwana akufanye uwe na uwezo wa kukulindia vyote ulivyo navyo dhidi ya adui. Bwana akupe uwezo wa kumiliki nguvu dhidi ya wote wanaotaka kushambulia unavyovimiliki, ukiroho wako, muda wako wa maombi, muda wako wa kusoma neno, biashara zako, miradi zako, ofisi yako. Bwana akupe uwezo wa Wafilisti kukukimbia katika jina la Yesu. Akupe uwezo wa kuteketeza negative influences ambazo zinashawishi Ukufanya wewe uwe duni na si kitu popote utakapokuwa. Nikutie moyo ya kwamba maandiko yanakusema kila ardhi utakayokanyaga itakuwa ya kwako. Bwana akupe uwezo wa kumiliki ardhi. Namaanisha hivyo kwa sababu kuna ardhi nyingine zinamilikiwa na wengine kwa ulimwengu wa roho. Ukifika mahali umiliki wewe, kama alivyofanyika Shama katika ardhi ambayo ilikuwa amehangaikia, ametoa damu zake, ametoa jasho zake, ametoa fedha zake, ametoa mbegu, amelima, amepalilia, ameteseka. Wakati wa kuvuna, adui alipofika, wengine walikimbia, Shama alisimama. Bwana akupe uwezo wa kusimama. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana kwa mtoto wako huyu mzuri, mtoto wako mwema, kama ulivyosimama na Shama, Wafilisti wakateketea, maadui wakakimbia, Shama akamiliki. Ninamtangazia mtoto wako huyu kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu, acha na yeye maadui wake sasa hivi Bwana wateketee kwa jina la Yesu. Maadui wagonjwa, maadui wa magonjwa waliotupiwa, maadui ya kuishi kinyume na neno lako, maadui wa fikra potofu, maadui wa kila namna, maadui wa umaskini, maadui wa madeni, maadui wa dhambi, maadui waliojitengeneza ulimwengu wa roho, wachawi na washirikina waliomtegea vitu, katika jina la Yesu. Baba, mtendee kama ulivyomfanyia Shama, kwake kukawe na wokovu mkuu. Asante sana Bwana, maana una wokovu mkuu katika ofisi ya huyu mama, wokovu mkuu katika ofisi ya huyu baba, wokovu mkuu katika biashara za watoto wako, wokovu mkuu katika hali zao za kiroho, wokovu mkuu katika kila eneo la maisha yao, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana mpendwa.